Wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini huyu jamaa aliamua kujiita RONALDINHO, lakini hapana, hakujiita RONALDINHO, ili jina alipewa wakati yupo mdogo. Wengine pia walikuwa wanasema kwamba ameamua kujiita hivi kwa ajili ya kujitofautisha na Ronaldo wengine. Hapana, si hivyo. RONALDINHO Gaucho wakati ambapo ana umri mdogo sana, kuna baadhi ya matukio makubwa ambayo alishawahi kuyafanya, ndio maana akapewa jina la RONALDINHO. Yeye anaitwa Ronaldo de Assis Moreira, ni raia wa Brazil huyu, ambapo alizaliwa katika mji mmoja maarufu huko nchini Brazil ambao unafahamika kama Porto Alegre nchini humo. Sasa huyu ni Ronaldo, lakini yameongezeka maneno ya INHO, yani inho ikimaanisha small, ni neno la Kibrazil hili lakini likimaanisha udogo. RONALDINHO kipindi hiko alikuwa na umri mdogo na alikuwa na kiwango kikubwa sana. That's why akaamua kupewa hili jina na baadhi ya wanamichezo huko nchini Brazil. Na moja kati ya tukio ambalo amelifanya na kupewa hili jina kwa ukubwa zaidi ni pale ambapo aliwahi kufunga goli 23 peke yake wakati timu yake ya Gremio wakati huo ilifanikiwa kushinda bao 23-0. Hiyo sio story. Na story kumuhusu bwana moja kati ya kiungo wa klabu ya Manchester United Paul Scholes, ambapo alizungumza bwana ya kwake ya moyoni baada ya RONALDINHO Gaucho kukataa kusaini Manchester United na kuelekea FC Barcelona. Hii story bwana, RONALDINHO alitaka kusaini Manchester, lakini dakika za mwishoni kabisa alionekana kubadili maamuzi yake. I hope mwanamchezo unaikumbuka hii story kwa ukubwa, kwa sababu ni moja kati ya story ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba RONALDINHO mbona alitaka kujiunga Man U alafu baadaye mambo yakabadilika akaelekea Barcelona. Sasa Paul Scholes bwana ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanamuamini sana RONALDINHO na kuamini kwamba siku moja atatua katika kikosi cha Manchester United, lakini baadaye haikuwa hivyo na RONALDINHO kubadilisha maamuzi yake na kutua katika miamba ya Hispania FC Barcelona. Sasa katika mchezo wa kirafiki bwana, Paul Scholes alizungumza ya kwake na kusema kwamba RONALDINHO baada ya kukataa kusaini, basi wachezaji wote bwana walionekana kuchukizwa na kile kitendo cha RONALDINHO kukataa kujiunga na klabu ya Manchester United. Sasa katika hiyo mechi bwana, walimaliza hasira zao hapo baada ya kumchezea rafu kweli kweli, lakini kutokana na kiwango ambacho alikuwa nacho huyu mwamba ilikuwa ni ngumu kumpata, lakini walionekana kumchezea rafu, na hiyo ni kauli ambayo amezungumza Paul Scholes. Alithibitisha yeye mwenyewe kwamba tulikuwa tunamchezea sana rafu RONALDINHO, lakini hizi zote zilikuwa ni hasira bwana, baada ya kumuona kwamba amekataa kusaini klabu ya Manchester United. Kwa hiyo mchezo ule ulikuwa ni mgumu sana kwa RONALDINHO, lakini alifanikiwa bwana kuwatoka kweli kweli mabeki na baadhi ya wachezaji wote wa klabu ya Manchester United katika mchezo huo, lakini walikuwa wanamfanyia makusudi baada ya kutoridhishwa na kitendo chake cha kujiunga Barcelona kuikataa Manchester United, wakati hapo awali alitaka kujiunga na klabu hiyo. Hebu komenti moja kwake bwana Paul Scholes baada ya kuzungumza hii kauli, lakini unafikiri ni kwa nini RONALDINHO alikataa kujiunga Manchester United? Labda aliona mbali au hapana? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Mwanamichezo, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports, endelea kusubscribe. Asante sana kwa DStv kwa kutuunganisha kuwa pamoja mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Mula.